بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وسلم. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أما بعد، أوصيكم ونفسي أولا بتقوى الله، فقد فاز المتقون. وبعد، ndugu zangu katika imani, baada ya kumhimidi na kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na bila shaka hakuna wa kuhimidiwa na kushukuriwa zaidi ya Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa mengi ambaye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametuneemesha sisi, neema ambazo tunaziona kwa macho yetu na neema zingine tunazihisi na mengine ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anajua zaidi. Neema adhim, na inatosha maneno ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala pindi aliposema, wa in ta'uddu ni'matallahi la tuhsuha, lao nyinyi mukijaribu kuhesabu yale ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amewaneemesheni nyinyi, basi hakuna kipimo wala mizan ambayo mnaweza mkapima yale ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amewatunuku nyinyi na kuwaruzuku nyinyi. Neema nyingi inatosha kwamba neema ya Uislamu ni neema ya kutosha kabisa. Na vile vile Mtume sallallahu alaihi wasallam ametukusanyia yote kwa maneno yake mafupi yenye kufahamika. Na kama yeye Mtume sallallahu alaihi wasallam anatuambia kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala amempatia neema ambaye neema hii na fadhila hii hakuwapatia mitume waliotangulia zaidi yake yeye. Alipewa kitu kinaitwa jawamil kalim, kwamba anazungumza maneno mafupi yenye maana pana kabisa. Mtume sallallahu alaihi wasallam ametukusanyia neema zote katika maneno machache, akasema, man asbaha minkum aminan fi sirbihi muafan fi jasadihi indahu kuti yawmihi fakaannama hizat lahu dunya biadhafiriha, yoyote yule atakayepambanukiwa katika amani, kama tulivyokuwa ndani ya amani hapo. Bila amani hakuna khutbatul jumaa, bila amani hakuna kwenda kutafuta riziki, bila amani hakuna kusali, bila amani hakuna watoto kwenda shule, bila amani hakuna raha aina yote. Allah subhanahu wa ta'ala ametujalia tupo ndani ya neema. Muafan fi jasadihi, kisha Muislamu Allah subhanahu wa ta'ala akamruzuku afya, hata kama anaamka kwa dawa, analala kwa dawa, lakini pamoja na hayo anaweza kwenda kuswali msikitini, anaweza kwenda kutafuta riziki yake. Hii ni neema kubwa kabisa kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Kisha Mtume akasema indahu kutu yaumihi, na ana chakula chake cha siku moja. Chakula cha siku moja, sio kile ulichokula jana ama ambacho cha kesho aslan kipo katika ilmu al-ghaib. Chakula chako cha siku moja, yaumaka yaumaka. Basi siku ya leo hakuna mtu aliyeneemeka na fadhila akakusanyiwa dunia yote kama mimi na wewe. Neema adhimu. Kisha kumswalia Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam.
Sala na ibada hii ambayo Waislamu wengi wameghafilika kumsalia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Unapomsalia Mtume wewe, basi pata kujua kwamba Allah subhanahu wa ta'ala anakupandisha daraja, anakusamehea madhambi yako, anakuondolea katika moyo wako alqalaq wal ahzan. Unapomswalia Mtume wewe, moyo wako unaondolewa dhiki, depression, anakuondolea huzuni na khauf kwa kumswalia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na katika riwaya nyingine Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema kwamba yeyote atakayemswalia yeye Mtume, basi wale madiun, wenye kudaiwa, wenye madeni, mimi na wewe, Allah subhanahu wa ta'ala anakusailishia wewe kulipa madeni kwa sababu ya kumswalia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ndugu zangu katika imani, hii ibada ya kumswalia Mtume ni ibada ambayo ina sharaf. Unapomswalia Mtume wewe, kwanza unafata amri ya Allah subhanahu wa ta'ala. Pili, wameamrishwa waliokuwa bora kushinda mimi na wewe ambaye ni malaika. Tatu, unakuwa unahuisha sunna ambaye leo wengi wameghafilika nayo. Alaikum bisalatu ala nabi, tumswalieni Mtume sana ili tuweze kutengenezewa maisha yetu fi dunya kabla al-akhirah. Kisha kuhusiana katika kumcha Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala, taqwa Allah, ucha Mungu, ambao ucha Mungu huu leo ndugu zangu katika imani umebaki katika vitabu, imebaki katika khutba za Ijumaa, imebaki katika mihadhara, lakini watu kumcha Mungu kiuhakika, kumcha Mungu ni jambo ambalo limepungua katika ummatu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kama anavyosema Ibn Rajab al-Hanbali katika kitabu chake Jami al-Ulum wal-Hikam, anasema innal wa'idhina biha kathir wal 'amilina biha qalil, hakika wale wenye kuhusiana kucha Mungu ni wengi, lakini wenye kuifanyia kazi ni wachache. Na kumcha Mungu au kumwogopa Mungu ni wewe kufuata amri za Allah subhanahu wa ta'ala na kukaa mbali na makatazo ya Allah subhanahu wa ta'ala. Hiyo ndio takwa. Ndugu zangu katika imani,